Hivi, sihitaji mtu kupangua maamuzi yangu.
Haiwezekani. Huyu binti akaishi na huyu. Okay. Okay. Nakuja, nisubiri.
Mama,
Nimeota ndoto ya ajabu sana.
nini tena?
Nimeota naoana tena na Daniel.
Lakini mara nyingine kuna mambo mengine unamwachia Mungu adili na viumbe wake.
Wanakufa?
Eh?
Rebecca, talk to me. Rebecca. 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 Rebecca, talk to me. Rebecca, talk to me. Rebecca, talk to me. Rebecca, talk to me.
Tosh, kazi niliyokupa tayari ameshafanya mtu mwingine, kwa hiyo sitisha hilo zoezi.
Daniel. Daniel, sogeni huku tumalize hili swala. Msogeze mwenzio tumalize huku hili swala jamani. Mchungaji, kama unavyoona hapa ni nyumbani kwa mwanangu. Huyu ni mwanangu anaitwa Daniel. Unajua kule ulikuwa umeshamaliza? Almost ulikuwa umeshamaliza. Ulikuwa umebaki sentensi moja tu. Uweze kumalizia huyu mwanangu aweze kuwa mke na mume. Mwanangu kama amekuwa na mikosi, yani ndoa ya kwanza imeleta shida, hii ndoa ya pili tena inaleta shida. Atajiua mwanangu. Ndio. Please. Mchungaji.
Hapana. Nasikitika sana mama, na sikutarajia kama unaniita kwa ajili ya haya. Kwa sababu siwezi kufanya hivyo, taratibu za kanisa zinanizuia. Kwa kuwa tayari amekwisha jitokeza mtu na ana kipingamizi juu ya ndoa hii. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo.
Mchungaji, sikia nikwambie. Kama alivyosema bi mkubwa, yani alibakia maneno madogo tu kwamba kuanzia leo namtangaza Daniel na Monji kwamba ni mtu na mke wake, sawa? Kwamba sitokee mwanadamu wote kulitanganisha hili swala. Kwa hiyo maneno unaweza kuyamalizia hata hapa hapa. Tunajua issue yenyewe ishaharibika.
Hapana.
Tuseme kwa hili.
Hapana, hapana. Taratibu za kanisa haziko hivyo.
Please, malizia ile sentensi tu ya mwisho baba.
Hapana mama, hapana, hapana. Siko tayari kufanya hivyo.
Mchungaji, tafadhali tutakulinda baba.
Hapana. Hapana mama. Nakuheshimu sana. Taratibu za kanisa zinazuia hayo. Kama mko tayari mtafika kwenye ushirika kwa majadiliano zaidi. Asante sana.
Lakini mchungaji, Biblia ilisema kifo ndicho kitakachowatenganisha. Hivi wewe unafikiri kwa zile risasi alizopigwa yule atakuwa hai?
Hawezi kupona.
Atakuwa ameshakufa mchungaji.
Hapana. Hapana.
Mchungaji, mbona hapana nyingi? Sikia nikwambie mchungaji, unazingua afu unatuchosha, au sio? Kwa sababu nyinyi ni watu wa dini ambao mnaelimisha watu kwamba waache uzinzi na uchumba sugu, au sio? Sasa blaza hapa anataka achukue jiko aliweke ndani, unazingua. Bi mkubwa anasema basi tukupoze, unazingua. Tunakuomba hutaki. Sasa unataka tufanye nini? Unataka tufanye kitu gani?
Ziko taratibu za kanisa za kufata. Tunaweza tukalifanya hilo. Karibuni kanisani kwa mashauriano zaidi.
Shemeji. Shemeji. Kila kitu kitakuwa sawa shemeji. Nitahakikisha hii swala inakaa sawa. Nisikie shemeji. Shemeji. Swali hivyo shemeji. Shemeji.
Acha tu.
Shemeji. Usilie. Shemeji. Nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa shemeji.
Mama vipi? Eh?
Wanahangaikia uhai wake huko kwenye chumba cha upasuaji.
Kwani imekuwaje?
Kama mmesikia amepigwa risasi.
Oh shit. Ni nani huyu? Okay. Samahani. Samahani kidogo. Naomba unielekeze chumba cha upasuaji nikamuone.
Baba, kule haturuhusu watu kuingia.
Mwanangu mama. Ni mtoto wangu.
Kweli baba, tulia.
No, ni mtoto wangu.
Huyu babake.
Tulia baba, punguza pressure. Acha madaktari wafanye kazi yao.
Ni mwanangu mama, lakini mtoto wangu mimi.
Akaone huyu babake.
Kwa hiyo wewe hajatoka daktari kukwambia kwamba anaendeleaje?
Yaani sielewi kitu chochote, niko hapa.
Oh my God.
Wewe.
Yeah. I wish ningekuwa mimi, na ndo maana nilitaka nikupatie hiyo kazi.
Nasikitika sana. Kulingana na hili tukio, sidhani kama nitaweza kupata tena urithi.
Kwa nini?
Sikia nikwambie kitu kimoja Crush. Rebecca anapaswa kufa katika kifo cha kawaida ili mimi niweze kupata urithi. Hata kama ungeweza kunipa hiyo kazi, sidhani kama ningeweza kuifanya. Hebu jenga picha. Wewe umiliki kampuni uweze kuwa boss, na mimi nimiliki kampuni. Kipi bora zaidi?
Nimekupata Tosh. Na ni bora zaidi sikufanya mimi. That's it.
Sama itakuwaje? Yaani jitihada zote zile tulizofanya, tumetumia gharama chungu nzima. Alafu nakuja kutokea vitu kama vile kweli.
Yaani ningejua ili mapema, ni bora hata hii shughuli ningeifanyia nje ya mkoa.
He. Vipi tena, mbona mapema?
Marehemu kakatisha shughuli.
Marehemu? Kwa sielewi. Marehemu gani?
Hebu kaa, hebu kaa. Niambie nini kinachoendelea?
Wakati mchungaji akiwa anafungisha ndoa, alitokea Rebeka akaweka pingamizi, akapigwa risasi. Akapigwa risasi.
Rebeka amepigwa risasi. Rebeka, una uhakika?
Kwa macho yangu nimeshuhudia. Kati kati ya harusi.
Rebeka kapigwa risasi. Rebeka. Oh, Rebeka. Dan. Dan. Mama Dan. Mama Dan. Mama Dan.
Unataka kwenda wapi?
Acha nikanyoshe miguu kidogo.
No. Please, stay. Stay with me.
Alinikosea sana Rebeka, nikamchukia sana, lakini hastahili hiki kilichompata. Toka mara ya mwisho namwacha honeymoon hotelini,
I want my husband. I want my husband.
leo ndo namuona tena, pia damu ikimvuja.
Ndiyo Bwana Mbaga. Hivi kwa sasa hali yake hasa ikoje?
Kwa sasa siwezi kuelezea hali halisi aliyokuwa nayo, lakini tumefanikiwa kuiondoa risasi na Bahati nzuri ile risasi haikuweza kugusa maeneo muhimu ambayo angeweza kupelekea sisi kumpeleka kwenye chumba cha uangalizi maalum.
Oh, thank you. Kwanza hongera, lakini asante sana kwa taarifa hizi.
Nashukuru. Nashukuru.
Mbaga, tafadhali, tafadhali sana. Unajua sisi macho yetu yote yapo kwako. Na unapotekeleza sawa wajibu wako kama daktari, lakini kumbuka kwamba unatetea damu yako pia.
Ya, ni kweli hilo nalielewa na nitajitahidi kutumia uweledi wangu wote ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuokoa maisha yake.
Sawa sawa.
Na naamini Mungu anaweza kutusaidia pia.
Ni kweli.
Ya.
Rebeka mwanangu.
Tutaokoa uhai wake. Sio na wasiwasi.
Yaani hata leo hiyo kaachana na Daniel. Daniel hawezi kumrudia Rebecca kabisa. Sana sana atatafuta mwanamke mwingine na kumuoa. Wewe utakosa mume na maisha pia. Kwani ujukumu kuna makosa ya watu wengine? Eti.
Daniel, how can you do this to me? Why?
Habari za hizi? Asante. Samahani. Kuna mgonjwa ameletwa anaitwa Rebecca. Sijui naweza nikamuona. Eh?
Baba, samahani.
Mbona uko hapa?
Nimesikia unamuulizia Rebeka, ila kwa usalama wako tu mwanangu, Naomba utoke uende. Hapa sio sehemu sahihi kwako. Wewe nisikilize mimi, wewe toka nenda.
Unamfahamu huyu kijana?
Ndio namfahamu.
Ni nani?
Huyu si ndio mume wake Rebeka? Ni huyu aliyefunga ndoa na Monji leo.
What?
Ndio huyu anayeleta matatizo yote. Kambona, Kambona unaenda kufanya nini?
Mwambie hao wetu. Mimi nimeshakufa.
Rebeka hajafariki.
What?
Rebeka ni dada yangu.
Unasema?